Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wengi wa madereva wa magari nchini hawana elimu ya kutosha juu ya kutumia vifaa vya kuzimia moto, hali ambayo imekuwa ikisababisha kukimbia magari yao pindi inapotokea amepata hitilafu ya umeme na kuteketea. Hayo yamebainishwa Oktoba 8 na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Pwani, Happiness Shirima, wakati wa zoezi la kutoa elimu kwa madereva wa magari ya abiria na mizigo lililofanyika Kibaha kwa ushirikiano wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani humo, huku madereva hao wakisisitizwa kununua vifaa hivyo kwa wauzaji waliosajiliwa ili kupata elimu zaidi.
Kuna madealers ambao wamesajiliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na yule dealers ili asajiliwe lazima aende chuo cha zimamoto apatiwe elimu ili aweze kupewa certificate ya kuwa dealer. Kwa hiyo tunaamini hawa watu wangekuwa wanaenda kwa yule dealers ambaye amesajiliwa, wale madila ambao wamesajiliwa wangekuwa wanapata hii elimu, lakini kwa sababu labda anaenda Kariakoo au popote pale ananunua, ndio maana unakuta saa nyingine ananunua bila kupata maelekezo. Yeye ananunua ili mradi aiweke kwenye gari yake, lakini wangekuwa wanatumia wale madealers ili lisingekuwa linajitokeza. Na kwa kuliona hilo, ndio maana tunawaambia wafike kituo chochote cha zimamoto ambacho kiko karibu ili waweze kuelekezwa ni nini cha kufanya ili wasije wakapotea wakati wa kwenda kuvinunua hivi vifaa.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Pwani, Mosi Ndosero, amesema kuwa baada ya kutoa elimu hiyo wataanza kuchukua hatua za kisheria kwa madereva watakaobainika kukiuka taratibu zilizopo ikiwemo kutokuwa na vifaa hivyo kwenye magari yao.
Hili swala la zoezi la zimamoto tumelipanga litakuwa ni endelevu kwa sababu tunaamini kabisa watumiaji wa magari hasa madereva na makondakta hawana elimu hii. Kwa la msingi kwanza tunaona katika usimamizi wa sheria lazima litangulie swala la elimu ili waweze kusimamia sheria vizuri. Kwa hiyo tutakapowapa elimu na ikaonekana kwamba wanaelewa, sasa tutaanza kusimamia sheria kikamilifu kwa maana kuwakamata pale ambapo watakapokiuka. Na ndio maana tuko pamoja na watu wa zimamoto. Kwa hiyo la msingi kabisa ni kuona kwamba nini kimetusukuma kwamba tuje tufanye hili zoezi. Wengi hawana elimu. Mtu ananunua kile kifaa miaka miwili mitatu anacho ndani ya gari. Kumbe kile kifaa kinatakiwa kitumike kwa miezi 6. Aidha anakuwa nacho hajui matumizi yake. Na lingine tulikuwa tunawahusia kuhusu ujazaji wa abiria na mizigo katika lile eneo la wazi kwa maana ya corridor. Tulikuwa tunawahusia waache kuwajaza abiria na mizigo katika lile eneo kwa sababu pindi inapotokea dharura inakuwa ni ngumu sana kwa abiria kujiokoa.
Naye afisa habari elimu na uhusiano Jeshi la Zimamoto mkoani Pwani, Harrison Mkonji, aliwataka watumiaji wa vyombo vya moto kujenga utamaduni wa kutembelea kwenye ofisi za zimamoto mara kwa mara ili kupata elimu juu ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto.
Wito wangu matumizi ya vifaa, nitoe wito kwa watumiaji wote wa vyombo vya usafiri na usafirishaji na hata kwenye majengo pia. Hizi elimu tunavyotoa, tunamshukuru Mungu kwamba anatulinda. Wakati mwingine matukio haya yanakuwa ni nadra sana kutokea. Kwa hiyo inampelekea mtu anajisahau kwamba natakiwa nifanyie service kile kifaa, niwe nakikagua kile kifaa, au kama kuna swala lolote lile la ufafanuzi nifike ofisi ya zimamoto kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Ofisi zetu zipo masaa 24, tunawakaribisha kwa lolote lile mtu anahitaji, kwa ni elimu ni nini, atasaidiwa.
Mmoja wa madereva wa magari hayo, Imelda Mtalemwa, alishukuru kwa kupata elimu hiyo huku akisema kuwa awali alinunua chombo cha kuzimia moto bila kupata ujuzi wa namna ya kukitumia.
Zoezi hili nimelipenda kwa sababu sijawahi kutumia fire extinguisher, nayo tu niliweka kwenye gari, lakini leo nimepata elimu hii inanisaidia.